Tujibu hili swali la nini tule ikiwa kila kitu saizi ni hatari. Kabla tujaanza kujibu hili swali, nakumbusha kusubscribe, make sure una like video, share na acha comment kama una swali ama jambo lolote unataka kushare nami ama na audience wengineo. Swali ni tule nini? Wazee, tunapoposti masomo kwamba chakula fulani usitumie, chakula fulani usitumie, comment zinakuwa nyingi sana ni bwana mnatuchanganya, mnatuchanganya. Lakini walio wengi hawajui mlo kamili unafananaje na ni kitu gani ambacho unatakiwa ukiweke katika mlo wako kamili. Sasa tujifunze mlo kamili unafananaje. Kimsingi mwili wako unahitaji vitu saba ili uwe na ustawi bora wa afya na mwili wako ufanye kazi kwa ufanisi. Vitu saba. Tunahitaji energy kwa maana ya nishati, tunahitaji mafuta, tunahitaji protini, tunahitaji vitamin, tunahitaji madini joto na minerals, tunahitaji fibers, lakini pia tunahitaji maji. Hivi ndio vitu ambavyo mwili wako unahitaji. Vinginevyo hivyo ni mbwembwe tu, lakini unavihitaji vikiwa katika muundo ambao ni salama zaidi na muundo ambao mwili wako unaweza ukavichakata kwa ufanisi zaidi kuliko vikiwa katika muundo ambao sio sahihi. Sasa the problem ni kwamba hivi vitu saba ambavyo nimevitaja vinapatikana almost kila sehemu, lakini kuvipata vikiwa katika namna ambayo mwili wako unaweza ukavichakata vizuri, hiyo ndio changamoto kubwa. Sasa tuangalie baadhi ya maeneo ambapo unaweza ukapata hivi vitu vikiwa katika raw natural form bila kuathiri afya yako, kama ambavyo vyakula vingi sana sasa hivi vinaathiri afya. Tukianza na energy kwa maana ya nishati. Mwili wako unahitaji nishati ili ufanye kazi mbalimbali. Kuongea navyoongea hapa, unavyonisikiliza, unavyo click, movement zote zinahitaji energy. Kwa hiyo lazima upate energy katika mwili wako, na energy unaipata kwa muundo wa carbohydrate ama wanga, ndio chanzo nambari moja, primary source ya energy katika mwili wako, lakini inapaswa iwe katika kiwango ambacho kinahimilika na mwili wako. Mwili wako unahitaji energy, na lakini unahitaji energy kwa kiasi ambacho sio kikubwa sana. Kwa hiyo ni jukumu lako kula chakula chenye nishati nyingi, lakini katika kiwango ambacho mwili wako unaweza ukakihandle na ukakimudu ukakitumia chote bila kubaki na ziada ambayo inabadilishwa na kwa mafuta. Na chanzo kizuri cha energy ama nishati katika mwili wako ni whole grains, yani ni nafaka ambazo hazijakobolewa. Narudia, ni nafaka ambazo hazijakobolewa. Kwa hivyo ugali ni chakula kizuri, lakini sio ugali ambao ni wa sembe. Kwa hiyo unga unaotumia kisha unatumia unga wa nafaka ambazo hazijakobolewa, iwe ni mtama, iwe ni mahindi, iwe ni ufuta, iwe ni ngano, hakikisha hazijakobolewa. Ngano ambayo haijakobolewa inakuwa na rangi ya brown. Ikiwa ni nyeupe maana yake tayari ishakobolewa. Kwa hivyo inapokuja swala nishati, make sure unapata zile whole grain, nafaka ambazo hazijakobolewa, kwa sababu pia zina fiber ndani yake ambayo inasaidia spidi ya ufyonzwaji wa sukari ama hiyo energy katika mwili wako. Spidi ya ufyonzwaji ni moja kati ya fakta kubwa sana ambayo itakayo tuguide state yako ya afya na sukari katika mwili wako. Kama umefuatilia masomo yangu mengine, unajua kwamba tunapo raise sukari ndani ya muda mfupi kwa mara moja katika mwili wako, unajiweka katika problem ya insulin resistance, chanzo cha matatizo mengi sana. Chakula cha pili ni legumes ama vile vyakula mizizi. Na hapa tuna vitu kama maharage, vyakula vinavyofanana na mizizi by the way. Tuna maharage, lakini pia tuna zile njugu, tuna hizi chicken peas, kwa maana ya njegere. Hivi ndio legume, kundi la vyakula ambavyo pia unavihitaji. Na target kubwa ya hivi vyakula ni kukupatia protein. Tuna vyakula vingi vya protini. Tuna nyama, tuna samaki, lakini protini nzuri na bora inatoka kwenye mimea. Tunayo ile complete protein, na inakuwa ni protini mjumuisho na nutrients nyinginezo, mfano fibers, mfano maharage, njegere, Njugu, choroko ni vitu ambavyo vina fiber pia ndani yake, lakini pia vina protini ndani yake, lakini pia vina minerals ama madini joto ndani yake. Sasa ukivipata katika uasili wake hivi vyakula ukavitumia, vinakupatia protini ambayo ni bora zaidi, protini ambayo ni complete kuliko ukitumia nyama. Nyama nyingi saizi ni za kisasa. Wanyama wanatunzwa katika mazingira ya kisasa, wanadungwa masindano ya kila aina, ma hormones, ma antibiotics na kila namna. Lakini pia hata haya maharage, njegere yanavyooteshwa saizi wanaweka makemikali mengi sana. Kwa hivyo ni vizuri ukaopti njegere ama ni maharage ambayo yamepandwa ama yametunzwa, yamelimwa katika mazingira ambayo ni traditional, ni mazingira ya kiasili zaidi. Bado yanapatikana, bado hatujafika katika hicho kipindi, katika hiyo hatua. Kwa Tanzania hatujafika katika hiyo hatua ambayo kila unachokiona kimekuwa prepared artificially, bado hatujafika huko. Kwa hiyo tuna maharage, njugu, njegere nyingi sana ambazo zimelimwa katika mazingira ambayo ni natural zaidi. Kwa hiyo hakikisha unapata maharage, njugu na bidhaa za kufanana na maharage. Kitu cha tatu ni samaki. Samaki ni chanzo kizuri sana cha protini na ndio chanzo bora na salama zaidi cha protini kutoka kwa wanyama. Ukiachana na hizi legumes kwa maana ya maharage na hizo njegere, chanzo kingine bora cha protini ni samaki. Na samaki gani ambazo zinatakiwa zitumike hapa ni zile small fishes, dagaa. Dagaa ni bora zaidi kwa sababu unapotumia dagaa huna haja ya kumchambua. Kwa hiyo unapata ile mifupa. Ile mifupa iko packed na calcium ya kutosha. Kwa unapokula dagaa na mifupa yake unapeleka calcium ya kutosha katika mwili wako. Lakini ukiachana na protini, kwa nini dagaa iko hapa? Kwa sababu dagaa pia ni samaki, zina omega 3, kitu ambacho ni adimu sana kukipata katika vyakula tofauti tofauti. Ingawa unaweza ukapata pia kwenye mayai kwa kiwango kidogo sana, lakini dagaa iwe ni moja kati ya vyakula ambavyo unatakiwa kuvitumia sana. Njia nzuri ya kupika, usikaange dagaa na mafuta haya ambayo ya mimea ambayo yanayotoka kwenye mbegu kama vile mafuta ya sunflower, ya alizeti ambayo yanakaanga kwa muda mrefu sana, inafikia kipindi yanatengeneza zile sumu acrylamide ambazo unakuwa unaziconsume kwenye dagaa. Kwa njia nzuri, tengeneza dagaa wa kuchemsha, supu ya dagaa ni bora zaidi, upate pia ile omega 3. Protini ni muhimu sana kwa ajili ya kutengenezwa kwa homoni, vitamins, misuli na mambo mengine mengi sana katika mwili wako. Chakula kingine ni mboga mboga. Mboga mboga ni chanzo kizuri sana cha madini joto pamoja na vitamins. Mfano magnesium, potassium, tunavipata sana kwenye mboga mboga. Mfano mchicha, tuna spinach, tuna cabbage. Ni vyakula ambavyo unatakiwa uvitumie mara kwa mara. Na unavyoviandaa kisha unaviandaa visibadilike rangi wakati unavipika, lakini pia kuwa makini na namna gani unatumia hizi mboga, kwa sababu mboga mboga ni moja kati ya vyakula ambavyo vinawekewa madawa sana sasa hivi. Kwa kama unaweza andaa mwenyewe, panda nyumbani kwako mboga mboga ambayo unaipenda, na sio lazima ule kila aina ya mboga. Unaweza ukachagua favorite hata mbili hata tatu tu ukawa unazitumia mara kwa mara, zinatosha kabisa. Chakula kingine ni mafuta salama. Sasa napozungumzia mafuta salama, ni mafuta machache sana ambayo unaweza ukayatumia yakakunufaisha kwa kupika. Mfano olive oil, kukaanga kwa kutumia olive oil sio salama kwa sababu olive oil ni cold oil. Kwa maana ya kwamba ni mafuta ambayo hayatakiwi kupata joto. Unatakiwa uyale yakiwa mabichi ndio utapata faida zake na ni salama. Lakini pia coconut ni mafuta ambayo ni mazuri pia, ingawa hutaki kuyachemsha kwa muda mrefu sana. Lakini pia kuna avocado oil kama utataka kutumia kwenye chakula. Lakini huna haja ya kutumia kwenye chakula mafuta. Mfano ukitumia mbegu za maboga, ukatumia mbegu za alizeti, ukatumia karanga, zinatosha kabisa kukupa kiwango cha mafuta ambacho ni salama na una kitu ambacho kitakusaidia sana katika afya yako. Kumbuka mafuta ni muhimu sana, yanatengeneza cell membrane, yanatengeneza ubongo, yanachangia sana kwenye liver protection na organ protection nyingi nyingi katika mwili wako. Zinakuwa na mafuta. Unapo Pata ule moyo wa kuku au wa mbuzi, unakuwa umezungukwa na mafuta. Yale mafuta yanatia ulinzi, hayatakiwi kuwa mengi, yanatakiwa kuwa kidogo, yanatia ulinzi. Na kwako pia ogani nyingi ziko katika muundo uko, utumia mafuta ambayo ni salama, na utakiwa utumie mbegu zile, usitumie kwa kupika ukayakaanga, unayaharibu, unatengeneza kemikali ambazo ni sumu zaidi. Chakula kingine ni matunda. Matunda ni chanzo kizuri sana cha vitamin C na fibers na kemikali nyinginezo, lakini the point ni vitamin C ambayo itasaidia pia kufyonzwa kwa madini joto ya chuma. Sasa matunda pia inatakiwa utumie zile seasonal fruit. Matunda yana nyakati zake katika mwaka. Mfano maembe, muda mzuri sana wa kula maembe ni mwezi wa 10. Hiyo ndio natural season ya maembe. Sasa unapokula embe mwezi wa 4, that is your problem, kwa sababu mwezi wa 4 sio msimu wa maembe. Definitely hilo embe limetengenezwa kwa kutumia artificial ways, maana kuna mambolea manini, mambegu ya kisasa ambayo yanajazwa makemikali na kila kitu. Kwa hiyo definitely sio safe. Maembe safe ni unatakiwa ule maembe kipindi cha msimu wa maembe, ambapo ukipita mtaani kila mwembe aidha unamwagiliwa au umwagiliwi, utaota maembe, utatumia hayo maembe. Kwa hiyo seasonal fruit ni nzuri sana kwa ajili ya kupata zile vitamins kama vitamin C. Lakini pia tuna fermented food. Fermented food ni vyakula vilivyochachwa. Vyakula vyote hivi tulivyovitaja vikifika mwilini vinatakiwa kumeng'enywa na kufyonzwa. Sasa vinafyonzwa vipi? Sio kila chakula kinaweza kikafyonzwa katika mwili wetu. Kuna baadhi ya vyakula vinahitaji msaada wa vimelea wa faida ambao wapo katika mfumo wetu wa chakula, mfano lactobacillus. Kwa hivyo ili wawepo hawa vimelea, unapaswa kuwapa vyakula ambavyo vitawanawilisha na kuwafanya kuwa active. Moja ya vyakula ambavyo ni bora kwa ajili ya microbiomes ambao wako katika mwili wako ni fermented food, vyakula vilivyochachwa, mtindi, yogurt, lakini pia kuna cabbage iliyochacha ile sauerkraut, na vyakula kadhaa ambavyo vinakuwa vimechachishwa vinatengeneza hawa bakteria ambao ni muhimu na ni wazuri sana, wanaenda kusaidia kumeng'enya baadhi ya vyakula, mfano fibers. Kwa hivyo lazima upate hizi fermented food. Zingatia yogurt isiwe na sukari, iwe ni isiwe tamu, zile yogurt zisizokuwa na sukari. Kwa hivyo mtindi pia kama umeandaa vizuri ni safi sana, lakini kuwa makini na mtindi kwa sababu maziwa ng'ombe ni moja kati ya host wa vidudu wengi sana ikiwemo H. pylori wanayosababisha vidonda tumbo. Kwa unapoandaa maziwa bila kuyachemsha, bila kuyaandaa katika ufanisi, unaweza ukatumia wakiwa na hao H. pylori wakakusababishia vidonda vya tumbo. Na chakula cha mwisho ni fibers, vyakula vya nyuzi nyuzi. Hii nadhani the best food hasa kwa wanawake ambao wana matatizo ya ujazo mdogo wa mifupa na matatizo ya estrogen dominance pamoja na matatizo ya uvimbe. Uvimbe maeneo ya kizazi kwa sehemu kubwa unasababishwa na estrogen dominance. Na estrogen inatolewa kupitia mfumo wa chakula. Na the best way ya kutoa estrogen kupitia mfumo wa chakula ni fibers. Zile fibers zikifika katika mwili wako, zile ambazo hazimeng'enywi, ambazo mfano zinatoka kwenye karoti, hazimeng'enywi. Kwa hiyo zikifika pale zinasaidia kufyonzwa kwa ile uchafu uchafu na estrogen, alafu unatolewa kama kinyesi. Kwa hiyo kwa wanawake fiber is one of the best food katika maisha yako ambayo itakusaidia sana ku maintain estrogen. Sasa hivi estrogen dominance ni almost kila mwanamke anayo changamoto kulingana aina ya vyakula tunakula. Mfano haya mabroiler sio vyakula ambavyo ni salama. Nyama za ng'ombe zina masindano, zina mahomoni ambayo ni the same na haya yaliyoko katika mwili. Matumizi ya P2 yana disrupt ile homono, lishe mbovu, maambukizi ya magonjwa, yani vyote hivi na shagarabaka kwa mwanamke. Kwa hivyo jitahidi sana kutumia fibers kwa ajili ya kuimarisha afya yako ya mwili, hasa kwenye hii estrogen. Jaribu ku maintain estrogen kwa kutumia fiber kwa kiasi kikubwa. Epuka vyakula ambavyo vinatengenezwa kutoka kiwandani vya kwenye makopo. Chakula chochote ambacho kinafanyiwa matangazo sio chakula salama. Kama chakula kinafanyiwa matangazo, hicho sio chakula salama, kiepuke mita 100. Kama chakula kimefanyiwa, chakula kimetengenezwa kwa kuki-extract kutoka kwenye natural, hicho sio chakula salama. Kwa nini sio chakula salama? Kwa sababu mwili wako umetengenezwa kumeng'enya vyakula katika ile matrix form yake. Nikisema matrix ni kwamba ni muunganiko wa vitu vingi sana katika chakula. Kwa pamoja ndio inawezesha hata ule ufyonzwaji wa vyakula katika ufanisi. Mfano, nikisema machungwa ni best vitamin C source. Machungwa ni vitamin C, ni chanzo kizuri sana cha vitamin C, lakini kwenye machungwa kuna polyphenols, Kuna minerals na fibers kwa pamoja vinatengeneza matrix ambayo ikiingia mwilini mwako, mwili wako unakuwa ni rahisi sana kufyonzwa hata hii vitamini C. Lakini ukisha extract ile vitamini C, mwili wako una detect kitu kama ni isolated chemical ambao mwili wako uta detect kama ni kitu ambacho ni kipya. Kwa kinga yako ya mwili inaweza ikareact ikakusababisha matatizo mengi sana over long time period. So jitahidi sana kutumia mlo kamili. Sikiliza kwa makini video, share hii video kwa wale wote wapendao na itakusaidia sana. Mpaka wakati mwingine, bye bye.